Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi. Ni majira ya saa 4 asubuhi ambapo gari la mahabusu lilipofika eneo la viunga vya mahakama ya hakimu mkazi. Gari lenye namba za usajili STG F9266 ambapo liliwaleta mahabusu.
Sasa hapa wala mwingine mzee tembea ndani nyuma kwa sababu wakati kule nyuma. Wewe una mtu. Tembea kule nyuma huko washtakiwa tu.
Leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 20 Aprili 2022, kesi ya mauaji inayomkabili binti Wendy Mrema mkazi wa Rau katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro imetajwa tena kwa mara nyingine katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi. Wendy anakabiliwa na mashtaka ya kumuua mama yake mzazi Bi Patricia Ibreki pamoja na wenzake wawili ambao wanasadikika kuwa ni waganga wa kienyeji ambao ni Omar Mahmud pamoja na Waziri Ali, wote wakiwa ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Wamesomewa mashtaka yao ya mauaji mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Naomi Mwirinde. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa kiserikali Ntike Emanuel ameiambia mahakama hiyo kuwa washtakiwa hao pamoja walitenda kosa hilo mwezi Machi mwaka 2021 kisha kufukia mwili wa Bi Patricia Ibrek pembezoni mwa nyumba yake katika kitongoji cha Rahu Mrukuti nje kidogo ya manispaa ya Moshi. Hata hivyo, shtaka hili limesogezwa tena mbele kupisha upelelezi ambao unaendelea mpaka mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 2022 ambapo litatajwa tena. Wendy na wenzake wamerudishwa tena mahabusu huku wakiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Lakini kama unavyofahamu kwamba hakuna ambaye hana ndugu, basi ndugu na jamaa walitokea mahali hapa kufuatilia mwenendo mzima wa kesi hii ambao washtakiwa hawa wanakabiliwa nayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.